Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumetimiza Ramadhani siku 30 na kesho tunataraji tutasali swala ya Eid. Kikubwa siku ya Eid imekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza Mungu. Walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Ni siku ya kumtukuza Mungu na siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya imani na Uislamu. Neema hii ya kuweza kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza kuwasihi waumini wa dini ya Kiislamu, kwanza tushereheke kwa namna ambayo inayokubalika kisheria. Tujihadhari sana na kushereheka au kusherehekea kwa namna ambayo haitampendeza Mwenyezi Mungu siku ya Idi. Siku ya Idi ile ni siku tukufu sana ambayo tunaambiwa mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi kama kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuitumie siku ya Idi vizuri. Tuitumie siku ya Idi kusameheana. Unamwendea aliyekukosea, unamwambia nimekusamehe kwa utukufu wa siku ya Idi. Nawe uliyemkosea unamwambia naomba unisamehe kwa utukufu wa Idi, naye akubali kukusamehe. Siku ya Idi tuitumie hivyo. Siku ya Idi tuitumie kuunganisha udugu, silatul arham. Ndugu na jamaa, familia waliokosana, ni vizuri wakaitumia siku ya Idi kupatana. Siku ya Idi tukawatembelee mayatima, tukawatembelee wagonjwa, tuwapelekee baraka ya sadaka na zawadi mbalimbali. Wazee wasiojiweza walio katika vituo maalum tukawatembelee. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ikiwa ni kama rehma kwetu, lakini pia ni siku ambayo tushereheke ndani ya mipaka ya kisheria. Tunasikia leo program za vijana, vijana wetu wana program za wasichana na wavulana kwenda kwenye beach, mabichi makubwa makubwa kama Bagamoyo huko Kigamboni na maeneo mengine, wanakwenda wasichana na wavulana. Bahati mbaya sana, baadhi ya wazazi wanawaruhusu mabinti zao wasichana hao na wavulana 20 30 ndani ya gari. Hivyo unadhani kuna usalama gani wanapokwenda kwenye hizo beach? Bila shaka ni kwenda kuharibu watoto wetu. Wazazi ni lazima tujue kwamba mabinti zetu hawa wanaondoka na nani? Wako ndugu na jamaa, kwa nini wasichanganyike nao? Unawaruhusu mabinti zako, unamruhusu binti yako akachanganyike na wavulana tu wengine wa vijiweni. Dhambi inayotendeka kule, lolote linalofanyika kule, utakuwa na share, kwa sababu wewe ni mchunga. Kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo watoto wetu hawa tuwalinde kwamba wanaenda maeneo salama, maeneo ambayo hayatahatarisha usalama wao, maeneo ambayo hawatatenda dhambi, sisi wenyewe pamoja na watoto wetu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tuyachunge katika siku ya Idi kama ya kesho.